Wifi yangu, hebu niambie siku ya ndoa yako na kaka yangu ilikuwaje? Hebu niambie kwanza. Maana nitamani kuwepo.
Kivipi yani?
Yaani niambie tulivyokuwa ilikuwaje, yani mashamshamu, yani watu walikuwa wengi, yani hivyo, yani nataka kujua.
Ilikuwa vizuri. Unajua ndio yenyewe nimeolewa kijijini. Ilipendeza.
Kakaangu hajaleta fujo huko kwenye kijiji cha watu. Sasa mbona sisi tunaongea amelala?
Mwangu.
Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan.
Kwa muda wote tunapiga story hapa ikalala. Sasa hilo swali muulize kaka yako.
Weka Musa. Hivi siku na wifi yangu hujaleta fujo kweli wewe?
Mambo yanaenda vizuri kulingana. Mambo ya hapa na pale. Ila mambo yote yanaenda vizuri.
Haujanywa pombe?
Nikunywa tu maji mengi. Kunywa sana maji, kunywa sana. Ila ndio hivyo.
Tupo hapa wifi yangu.
Ah, ya acha bwana. Mambo mengi, mambo mengi. Jua tena mambo yakiwa mengi haya. Mambo yenyewe swaumu haya. Ai, si. Niambie shemeji.
Wewe umechoka ndo swaumu au?
Ah, acha. Mambo makubwa kama jina la dada yangu.
Naona mwenye jina lake kaikataa.
Hamna, hajakataa ila ndio hivyo anafunga kidogo anaachia, anafunga hivyo. Mambo yanaenda.
Sasa shemeji Musa, kuna pesa hapa imeachwa kidogo ya matumizi. Uende sokoni
Nani? Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja. Aite nini? Aite daftari. Ah ah. Utanikia naenda kaite daftari. Sasa nini sasa?
Nenda basi wifi.
Yaani leo mimi ndo kontawa. Yaani leo napika mwenyewe. Wewe uswaze, naenda mwenyewe gengeni. Na ninapika mimi, yaani leo lazima ufurahi.
Kweli Kamusa?
Ah. Mambo yangu. Ah, mimi najua kupika vibaya mno. Sasa Mungu wangu hapa umecheza kama Pele. Kama Pele. Unajua Pele wewe. Sasa hapa vya kununua. Nitakwenda kuvinunua hapa, tutanunua viazi, tutanunua ngano, tutanunua mafuta, tutanunua na rangi kwa ajili ya kupikia kachori. Na zile sambusa zile unakuwa tunachanganya pale na rangi. Alafu kuna tambi kilo hizo mbili. Nyama kilo moja na tutosha ndani. Naweka kidogo pale pale. Mambo yananoga. Maharage ya kutilia sukari ile kuchota hivi. Unajua unakuwa na tambi pale chota. Alafu kuna unajua shilingi yangu mboga mboga lazima ziwe. Kwa hiyo kipindi naenda pale naona vimboga mboga vimchicha vinatembea na vitu kidogo. Tunakula vimboga vile tunaongezea ongezea pale, mambo yanaenda vizuri. Hapa na matunda kama ndizi ndizi, mananasi, nini tunaweka pale, mambo yanaenda vizuri. Kwa hapa shika.
Kamusa. Yaani hapo katika mahesabu unayopiga hayo, una mimi unipigie 2000 yangu ya kula. Mimi sijafunga leo.
Ya hilo limeisha hilo si nini. Hiyo hiyo.
Lakini mume wangu Kuna hivyo vitu ulivyoorodhesha ni vingi sana.
Nini?
Kwani tusipike tu hapo tambi kama na viazi labda?
Oh, wewe unaongea hivyo kama nani wakati mimi hela sija. Kwa hiyo nyinyi hamtaki mimi kunipa hela. Shika.
Sawa shemeji.
Acha masiala bwana. Hayo masiala hayo. Hivi kweli kabisa blaza tu 10,000?
Sio kweli.
Ah, acha masiala. Yaani acha masiala. Wewe angalia vitu vyote hivyo kweli hivyo. Hivi kweli hivi acha bwana wewe, acha kubania hela.
Wifi, kama una hela umebania itoe hapo. Maana mimi kuna 2000 yangu ya kula.
Mimi jamani sijabania pesa. Pesa iliyoachwa ndio hii hapa. Na siwezi nikabania mimi pesa ya chakula.
Wewe nisikilize bwana. Wewe bwana unapelekea kama unataka tu hela ya sikukuu mambo yaende vizuri bora useme. Kakangu anaiana. Sasa wewe unaweka hivyo kweli mimi kunipa 10,000 yani mimi nitoke hapa. Nimeandika vitu vingi vizuri.
Niondoka hapa na 10,000.
Hebu shika bwana uende hapo mara moja.
Siendi.
Kwa hiyo kama umebania ongezea hapo kaka aende basi.
Jamani, mimi bani wapi?
Siendi tena. Nisikilize. Mimi siendi. Labda mchukwane nyinyi wenyewe muende. Mimi naenda kulala kwa sababu naona yaani mmenipata kwenye usingizi. Bora nilale nivumilie vumilie. Mpaka blaza akirudi hapa kidogo itakuwa tulivu. Mimi 10,000.
Tufunge twache kulaga, tufungeni Ramadhani, Mungu sio Asumani, tupunguze mambo fulani, na vikao barazani, ni mwezi mtukufu.
Yaani mambo mazuri hayahitaji haraka. Unaona mambo yako. Yaani wewe muda wote mimi nakuita njoo. Nina story na wewe. Malalamika na kuonea.
Haya, niambie.
Sasa nikikwambia kwanza utanielewa na utafanyia uchakanuzi.
Sasa kwa nini sikuelewi kama Musa jamani?
Sawa. Kwanza niwaache watu ofisini kwanza. Nalialia hapa ziki. Nisikize nikuelekeze.
Niambie.
Blaza alichokifanya mimi sijakipenda.
Amefanya kitu gani?
Hey. Hey. Yaani unaanza kuniuliza tena amefanya kitu gani? Kakutangazia. Msikiti wa hapa madrasa hapa, sisi tuko madrasa.
Kanitangazia?
Kwa watu wote wa madrasa. Mimi nimekuja, amekuja mgeni pale. Yeye afungi, mlafi, anapenda mambo ya ajabu, unaloga loga. Mimi nikamfuata kaka nikamwambia hivi, kaka, unamsemaje Swaumu mdogo wetu? Wewe niache mimi, utajua wewe. Mimi kama wewe na uwe. Ambia blaza, nisikize tu kwa makini. Yule mdogo wetu, simtangaze kutangazia wewe mlafi. Wewe hapo ufungi. Nyumba nzima tunakujua na unaloga loga. Kaambia haya, ila akijua utakuja kukomeshwa. Ah, mimi sijali, mimi namwamini Mungu. Kasema haya, twende. Ila akayasema maneno hayo, akayasema maneno msikiti mzima watoto wanatuangalia sisi kwamba sisi tumeingiwa na mgeni mchawi.
Anajifanya amenisahau sana eh?
Mimi nashangaa, sijui anajisaulisha vipi.
Sasa nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanyiwa.
Mimi nataka kumkomesha kwa sababu kuna muda mimi humu ndani anaanza kujisifia. Mimi nalipia chakula, wewe unakaa tu unakula kula, sijui na nini, uende kazini. Nikamwambia kaka, mimi kwani si unaona sasa hivi sina kazi. Wewe fanya kazi, sijui kaniongelea maneno mimi. Mimi nataka umkomeshe kweli kweli, yani umkomesha ni kama kumfinya unamfinya.
Wewe mwenyewe utashuhudia humu ndani. Wakuu, leo nimekuja nahitaji msaada wenu. Kakaangu amenikosea sana. Tena sana. Ameniuzi. Kwa nini niseme mbele za watu kisa sijafunga? Ninachokitaka aumwe na tumbo kiasi kwamba mpaka yale maumivu yaugulie, yaani augulie kiasi kwamba mpaka mimi nitakapoamua ndio yale maumivu yatoke, ili augulie kwanza akome. Analingia na hizi mali. Ngoja sasa nimuonyeshe huu ujumbe umfikie kaka yangu Ramadhani Mbegu. Haya maumivu yamfikie leo, kesho na kuendelea mpaka pale nitakapoamua mimi apone. Sawa mdoli, peleka huu ujumbe, yaani na peleka. Ila naamini nimefanikiwa. Kaka Ramadhani, sasa cha moto utakiona.
Vipi mume wangu, uko sawa kweli?
Siko sawa, tumbo linaniuma.
Pole. Ngoja nikawaamsha.
Usiwasumbue.
Unaumwa lakini.
Wache wapumzike. Tumbo.
Kweli na umaji umaji jamani wa tumbo. Mbona ghafla hivi?
Usijali mke wangu, lala tu.
Ngoja nikamwamsha hata shemeji Musa.
Mwache alale.
Naogopa ujue.
Usiogope.
Kwa hiyo tunafanyaje mume wangu?
Ah. Usa iko wapi?
Ipo ndani.
Shemusa.
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Huu ni mwezi mtukufu, tumkumbukeni Mungu. Huu ni mwezi mtukufu, wote tumuombe Mungu. Tukumbukeni ibada, kina mama kina baba.